Amke saa 12 mpaka tena saa 12 nakukuta katawaze maji sujudu. Anasemaje HARMONIZE?
Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali samaki.
Kuliko walinyama na kwenye maneno. Oya, mimi nilikwambia we nunda wangu yatakukuta. Unaona sasa? Kaa mbali mita 100, maisha yako yale yale ya kislogani. Unaanza tena kurudi nyuma, achana na Mwijaku kidudu mtu. Nilikwambia mdogo wangu, Mwijaku kidudu mtu. Siku zote kwa Ikulu mimi nimekaa kimya namna hii. Na kuangalia tu. Utulii sehemu moja. Mara yule Mwijaku akupeleka huku, mara nini? Tulia mdogo wangu, achana naye.
Maana yako ni kwamba Mwijaku anampoteza yule kimawazo.
Sijui, lakini mimi nilimwambia mdogo wangu achana na huyo Mwijaku kidudu mtu. Sijui unanielewa? Kidudu mtu, achana naye.
Mwijaku ndo tatizo.
Wewe naye acha njaa, una mkopo benki. Saizi leo sikukuu ya Muungano unauza magari. Mwangalieni huyu. Huyu kachanganyikiwa nini huyu?
Utatambua.
Leo sikukuu ya Muungano, acha njaa. Wewe baada hata umuungishe mtu madafu kule unaanza kutangaza magari. Wewe kila saa unaona mambo ya udalali 10 kwa mwenyewe mbili nimfichie. Cheki madalali majinzi yao ya ufunguo. Kama madereva taxi wa Buguruni, muangalie. Yule bado si tajiri yule.
Doto
Nashangaa mnamuitaga tajiri. Yule mfanyabiashara.
sio tajiri.
Saizi leo watu washerehekea sikukuu kule kwetu Arusha ya mama, yeye anaanza 10 kwa mwenyewe mbili nifichie, anaanza kuposti magari. Yule mzima kweli?
Sawa bwana Dotto. Dotto, wewe unasemaga wasanii wote ni wako, lakini siku hizi watu wanaona kama vile umekuwa una mpamba sana Rayvanny kuliko wasanii wote. Jana tu umetoka kuposti kwamba akitokea msanii akionyesha vibunda kumzidi Rayvanny, unaacha kuwa wewe
Ngoja nikwambie. Kama hivi mimi najiuzuru balozi.
Unaacha kwa
Najiuzuru balozi. Mdogo wangu ana mzigo afu ajionyeshe. Kwa hiyo ndo anawafundisha wale wanaotaka maneno mpaka wanasemwa bora ule ugali dagaa kuliko kula ugali samaki, ugali samaki. Mdogo wangu si unamuona jeshi la mtu mmoja. Hana shobo na mtu wala nini Rayvanny. Akitoka kwenye kazi zake nyumbani na mke wake basi na ulinzi wake, maisha yanaendelea. Sasa wengine wanataka shobo, kutembeleana, kupostiana, kufuatana ma DM, ndio maana maneno hayaishi. Unajua DM ni kitu kikubwa sana cha uchonganishi kwenye maisha.
Kwani DM ni nini Dotto?
Sijui mlosoma. Mimi naona tu cha blue pembeni kinawakawaka, mtu akitoka kinazimika.
Cha blue kile ni kuwa online, DM ni nini?
Si ndo labda wewe ndo nieleweshe. Mimi nikiona nikifanyaga hivi naona mtu yupo, ndio yupo hapo naambiwa.
Ndio unaambiwa DM.
Yupo.
yupo online manake
Kikitoka kile cha blue kaondoka kaenda kula. Sio sasa ndo DM iko hivyo.
DM ndio chonganishi.
Ndio uchonganishi wa maneno kile kidude cha blue. Na mimi nikiomba DM tunakiwahi kuangalia. Kweli wapo. Kikitoka kile cha blue nasikia ndo kaondoka kaenda kula.
ukaenda kula
Ndo DM.
Kwa hiyo Rayvanny unaamini ndo msanii ambaye ni tajiri sasa hivi kuliko?
Si tajiri. Ni ambaye mwenye akili, mwenye upeo wa kimaisha. Kila mtu tajiri, hata wewe tajiri na mfano lako la Binzali. Sawa? Kila mtu tajiri. Je, una nidhamu na pesa? Sawa bwana, una disiplini na wenzio? Sawa bwana, duniani hakuna tajiri, kila mtu tajiri. Yaani wewe hiyo afya yako mpaka umefika hapa, wewe ni tajiri mkubwa sana. Je, tu uwe na nidhamu na wenzio, jamii na kutambuaje, unawatendea vyema basi. Hakuna tajiri. Hakuna tajiri hapa. Wapiga mziki, hakuna tajiri. Hilo futa. Yaani hilo futa kabisa, wapiga mziki hakunaga tajiri. Wana riziki tu za kawaida.
Hakuna tajiri mpiga muziki.
Sio, unanielewa eh?
Hakuna tajiri anayeimba.
Ingekuwa kuna mziki kuna tajiri wangependana. Yaani leo usirudie tena katika muziki yetu hapa Afrika hakuna tajiri. Wana riziki tu ya kidunia. Basi tambua hivyo.
Hakuna tajiri.
Hakuna tajiri. Tena hilo neno ni zito, usilitaje tena kumuita mtu tajiri. Mtu anaimba tajiri. Yes, ndo anatufurahisha sisi, ndo matajiri tunamwangalia. Tunatoa hela. Vipi?
Matajiri kina Dotto.
Sisi tunaenda kuangalia ndo matajiri.
ndo mabosi hao.
Sababu sisi ndo tunatoa riziki yule apige mziki.
Dotto, kwa nini umesema hii kauli nzito? Labda unaweza ukatufafanulia kiupana zaidi, maana kuondoa utata huu.
Narudia tena, katika wapiga mziki hakunaga tajiri. Sawa bwana, wana hela tu za kidunia.
Hakuna
Tambua hivyo. Nadhani hata wewe mwenyewe uniuliza maswali unanioji, unajua tajiri hakuna. Sema tu umeuliza kwa sababu hatuna hapa mpiga mziki tajiri Afrika. Kwa sisi kwetu Tanzania, wana hela tu za kibinadamu. Sawa bwana, za kujenga uchumi wao wa nchi basi. Tumemaliza hapo, jibu ushalipata. Kwa hiyo sio labda kusema Rayvanny kashika vibunda ana bii mbili nikasema tajiri. Ni hela yake tu ya mahitaji yake ya kiriziki, ya kifamilia, ya kidunia, kuongeza uchumi wa nchi.
bilioni 2 bado sio utajiri.
Sio utajiri, ni hela kawaida.
Maana tunaona ahadi za mara Rolls Royce, Escalade, ndege zimenunuliwa.
Ni hela ya kawaida. Siwezi kumwambia mdogo wangu kafikia kwenye utajiri bado. Sio, unanielewa? Bado. Unaweza kusema leo tajiri, kesho ukaambiwa ina lillahi. Usimwambie mtu tajiri. Wewe omba dua tu kwa Mwenyezi Mungu niamke salama.
Kwani tajiri anakuwaje Dotto?
Nikuulize wewe. Wewe si ndio umeniuliza yule tajiri nikakukatalia?
Sasa wewe ndio niujibu, tajiri uko hivyo usikatae. Unajua utanizidi hapa Kiingereza chako cha Rasi Simba. Elimu dunia hapa imelala. Elimu dunia hapa imelala. Wewe ndio umeniuliza tajiri nikakukatalia. Tena unaniuliza tajiri inakuwaje? Wewe ndio nifafanulie kwa nini unakataa tajiri yuko hivi? Tajiri ana kipara kama wewe.
Utajiri wa mtu unalinganishwa na mali zake. Inaonekana Rayvanny ana mali, ndio kama vile katuonyesha vibunda na madola dola, ndio watu tunasema kwamba ni tajiri. Sasa unasema sio tajiri.
Mali kila mtu anazo za kawaida. Mali zipo. Mali hata ukipanga wewe nyumba saizi tayari tajiri. Si unalala sehemu yako unalipa kodi, ni tajiri. Mali unazijua wewe na ndevu kama Yuda. Wewe unazijua mali wewe? Acha bwana wewe.
Sasa bwana Doto, tumalizie hapa ndugu yangu. Wewe umekuwa ni mtu ambaye unawapenda wasanii wote kama ambavyo umesema, lakini huwa unawashauri pia inapotokea kuhitajika kuwashauri. HARMONIZE amesema kwamba bora ugali dagaa. Sawa, lakini baada ya hiyo kauli Zuchu naye akaja akasema kwamba we kisturi tulia, maana huna hata hit song moja kwenye mziki mpaka sasa hivi.
Hilo swala nalicheka yani.
Inaonekana kuna maneno yanatupiana hapa.
Ngoja nikwambie.
Baada ya Zuchu pia kuposti hiyo, mpenzi wa HARMONIZE pia POSHY QUEEN akaja kumwambia Zuchu pia kwamba na wewe tulia, maana mwili wako mzima ni kalio langu moja la kushoto.
No. Jamani, hii dunia labda nikwambieni wadogo zangu, bila maneno hujajulikana upo. Sawa? Kwa hiyo wote wale ni watu wa mjini, ni wa Dar es Salaam, wa Tanzania junior kabisa. Sawa? Kwa hiyo wale lazima wachangamshe jiji. Jueni hivyo. Kwa hiyo wale wanalichangamsha jiji letu la mama Kizimkazi. Sawa bwana? Yaani maneno yao ndio yanawachangamsha watu wawe busy na shughuli zingine. Hivi si unanielewa? Ni hilo tu mimi nimemaliza.
Hawako serious kwenye ugomvi.
Nani anagombana kwenye ulimwengu huu sasa hivi? Hivyo ni vijembe vya kawaida kuchangamsha tu ma Instagram mitandaoni basi. Mimi nampenda sasa Fidodido. Haya. Mimi napenda watu wembamba. Haya. Na mimi nichukie kamtukana mafidodido. Mimi nawapenda wale mafilauni. Kama yule mtufudenke tunaotaka kumfanya tumkaushe alokuwa Marekani, ninomchukia mie. Haya.
Yule unampenda.
We. Yeah, yani yule akitokea hapa nitamng'ang'ania kabali yule mpaka anaingia umauti.
Acha bwana.
Yule Fidodido wenu wa Marekani atokeze.